I'm handsome boy. Shombe shombe, sura ya mama, sura ya mauzo, chotara, albino, Afrikasti, mnyamwezi uliopitiliza, nyani zee, mfalme wa kusini. Ya, kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa na kuwa balozi wa Didas Paint sijui paint kwa Kiingereza, najua Kiingereza kile paint, Didas Paint. So ambayo inadili na uzalishaji wa rangi. So kwanza kabisa ndo kama hivyo ninavyosema, shukuru Mungu. So kikubwa ni kuwaambia Watanzania watu wote, Didas Paint ni rangi bora kuliko zote duniani. Mimi nasema duniani, sio Tanzania tu, kwa sababu iko kwa hapa Tanzania. Kwanza inazalishwa hapa hapa nyumbani Tanzania, cha kwanza. Afu kingine, mimi binafsi kitu ambacho imevutiwa zaidi na cha kuwaambia watu kwamba watu ambao wanajenga jenga, kwa sababu kila mtu anakuwa na ndoto ya kujenga, na anapojenga lazima nyumba haiwezi kupendeza bila rangi, au sio? Nyumba haiwezi kupendeza bila rangi. Sasa Didas Paint ni rangi bora ambayo ina viwango vyote. Bosi mwenyewe hapa ana mwili mdogo, lakini engineer na akili nyingi sana, ni ndo ana product hii bidhaa haina chemical yoyote, haina madhara yoyote. Hata ikitokea umejipakapaka usoni kibahati mbaya, wala usiwaze kusema ukimbilie kimbilie kwenda kunako haraka haraka. Pia katika nyumba nacho ndani ukiingia, siku moja bwana bosi alimpelekaga sehemu ambayo alimuuzia product yake mtu ambaye product ambayo anaizalisha yeye, akaniambia bwana, huyu ndo nimemuuzia product hii, ndio nyumba yake. Nikaingia ndani nikaangalia hivi, nikajisikia niko peponi hivi, yani nikijiangalia hivi najiona kama najiona kwenye kioo hivi, yani hiyo ubora wa rangi jinsi inavyong'arisha. So kwa hiyo nachoomba Watanzania wote tuweze kujumuika na kuchangamkia hii fursa. Maduka yetu yapo mjini Kariakoo, tuna viwanda pia ambaye tunazalisha hapa, kama nilivyosema tunazalisha Tanzania hii. Kwa hiyo ndugu watangazaji na Watanzania wote, kazi iendelee, na mama anaupiga mwingi na bwana Dida anaupiga mwingi ujue. Harmorapa pia ameupiga mwingi ujue. Shombe shombe. Mimi sina cha kuongea sana zaidi ya kuwashukuru Watanzania na Didas pamoja na Sara. Na sisi tutajitambulisha wenyewe kiujumla na tutaongea mawili matatu, lakini lengo ambalo limetukutanisha hapa leo, mimi kuwa balozi wa hii kampuni ya Didas Paint, na sijakubali tu kiharaka haraka kuwa balozi. Nilihitaji nipate vigezo, uthibitisho wa kuamini kwamba hii rangi je, ni bora? Je, hii rangi haina madhara? Unaona? Kwe nikathibitisha, ndo nimekubali kuwa balozi kwa sababu itafika mtaani na watu wataiona, watu watahitaji. Sasa kama ina madhara madhara, ina maana itakuwa balozi sio mzuri. Kwa hiyo ni rangi ambayo ina viwango vyote, inazalishwa hapa nyumbani TZ, Mtanzania kabisa halisia, mjasiriamali. Tumpe support ya kutosha kwa sababu hivyo jamani. Sister.
Habari, kwa majina naitwa Sara Samuel Bandara, afisa masoko Didas Paints. Niko hapa mbele zenu, tumeleta bidhaa zetu, ni nzuri, tuna kila kiwango, tuna lita 20, lita 10, lita 4, zote ni za ubora kabisa. Bidhaa zetu kwa kweli, yani sijui nisemeje, yani ukichukua, yani tuna hakika kabisa kwamba tukikupa bidhaa zetu ukatumia utarudi tena. Sisi tunapatikana, tumeanza sasa hivi tunawaletea wananchi hii bidhaa yetu. Tunapatikana Instagram, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana Facebook. Zote hizo ni njia zetu za kupata. Pia tupo Kariakoo, Taa Mariliondo pale na Swahili, karibu na Kilongeja Hotel, ukifika tu pale namba zetu zipo, unaweza ukapiga simu. Pia tunatuma mikoani. Zote hizo tunatuma, ni miongoni mwa huduma zetu.
Huduma zetu nyingine pia tuna duka letu pale ambao tunauza silki, tunauza weather guard na vifaa vingine vyote vya nyumba, gypsum powder, tuna bodi, tuna kila kitu, tumejikamilisha kila kitu. Kwa endapo unahitaji bidhaa zetu kwenye kila mfano, una nyumba yako alafu unahitaji chochote chenye ujenzi pale, unaweza ukakipata zaidi. Pia hapa tumekuja na Didas Paints rangi, lakini pia tuna hii bidhaa yetu nyingine ambayo pia tunaizalisha inaitwa Zebra Paints, nayo ni miongoni mwa zalio letu la Didas. Kwa hiyo nayo ipo kwenye ujazo tofauti tofauti, unaweza ukapata kwa gharama nafuu kabisa ya Kitanzania. Unajua tuna support kazi zetu za Kitanzania pia. Ukiwa wanasemaga unaanza kusapoti nyumbani, halafu tunaendelea. Kwa hiyo hivyo naweza nikasema kama nimeongozana na mwenzangu hapa, naye ataelezea zaidi.
Salamu alaikum. Ya Didas Paint. Lengo na dhumuni ya kuanzisha kiwanda chetu ni kujikwamua sisi wenyewe wa Tanzania wadogo wadogo. Kwa hiyo tuna bidhaa ya Zebra Paint pamoja na Didas Paint. Pia tuna rangi za ndani, tuna rangi za nje, pia tuna gypsum powder, tuna mikanda, tuna POP ambayo hiyo POP inasaidia kutengeneza urembo ndani ya nyumba. Pia unaweza kama mkono umevunjika, unaweza kutengeneza kama ogo unatumia. Tunaomba waandishi wa habari mtusapoti, mtunyanyue kwa sababu sisi ni Watanzania wenzenu. Na pia tuna vijana zaidi ya wengi sana tumewaajiri, kwa tunategemea sapoti yenu waandishi wa habari ili kutunyanyua kiuchumi, ili tupate kuongeza vijana aina mbalimbali. Tunaenda kwa matumizi ya ndani. Matumizi ya ndani kuna rangi inaitwa silk. Hiyo ni kwa ajili ya kupiga ndani. Ni rangi zetu nzuri, zina mng'ao, pia inapendeza. Alafu kuna Weather Guard. Weather Guard hiyo ni special kwa ajili ya kupiga nje. Ni rangi nzuri ambayo ukipiga zaidi ya miaka hata 10 ndio unaweza kurudia. Kwa hiyo rangi zetu zina ubora. Tunaomba waandishi wa habari mtusapoti, mtunyanyue sisi Watanzania wenzenu. Mimi ni hayo tu.
Ya Didas na kampuni zingine, rangi ya Didas ina antifanga, la hasa rangi ya nje. Rangi ya nje ina antifanga ambayo inasaidia ukipaka rangi haiwezi kuumuka. Lakini pia kuna tatizo lingine ambalo huwa ni maji. Tatizo la maji, kwa mfano unaweza kuwa umejenga nyumba yako sehemu ambayo kuna maji, kuna unyevunyevu wa maji. Hiyo pia rangi yangu tumeiboresha rangi yetu, tumeiwekea water, ina waterproof ndani yake. Kwa hiyo ukipaka pia inasaidia maji kutokupenya kuingia kwenye ukuta.
Kwanza kabisa kama alivyoeleza boss mwenyewe CEO Dida Akili Nyingi Engineer kwamba kampuni imeanza toka mwaka 2000, sio? Kwa hiyo ni kampuni ya muda mwingi, sema ilikuwa bado haijaingia kwenye promotion au kuingia mtandaoni au kama nilivyosema kwenye promotion, matangazo ya kutosha ili watu kuweza kuitambua. Hiyo kwamba hapo nimekutoa kwamba ya muda mwingi. Kwa hiyo na viwango vyote kama nilivyosema hata mimi mwenyewe awali kwamba nimezingatia ubora wa rangi, pia aina makemiko ambao unajua kuna rangi zingine ukikosea hata ukijiweka hapa mikononi ukajikosea tu ukajipaka unaweza ukaungua. Kwa hiyo hiyo rangi ina ubora, inazingatiwa kila kitu kuhakikisha rangi salama, haina madhara kwa matumizi ya nyumbani, mashuleni na sehemu zote ambazo zinahusika katika rangi. Sasa kama hapo ukumbini ukiangalia kuna rangi, so kwa hiyo ni hivyo.
Kwa nini Harmorapa? Nimeona Harmorapa kwa sababu ni anakubalika na jamii. Ni kijana anayependwa sana na vijana, na mimi kampuni yangu inalenga zaidi sana vijana, kwa sababu vijana ndio wengi wanaotaabika mitaani, hawana ajira. Kwa mimi nimeanzisha kampuni hii kwa lengo la kuleta ajira kwa vijana. Sitaki vijana wetu, watoto wetu waitwe mapanya road. Kwa nini waitwe panya wakati tumewazaa sisi watu?
Kwa hiyo nimeamua kuleta kampuni hii kuanzisha, na wengine waniige, wafanyabiashara wenzangu waige mfano ninaofanya mimi kwamba nimeanzisha kampuni kwa ajili ya kuwasaidia vijana, na wengine waanze sasa kutengeneza kampuni zingine, na si kampuni sio mjini tu, hata vijijini, mashambani. Kuna wanaweza kuanzisha vitaru mashambani kule, wakaajiri vijana, ili vijana wetu wasiitwe panya, ila wawe wafanyakazi, wachapakazi, ili tuweze kuendeleza nchi yetu, tuwe na maendeleo.
Unasema ajira. Kwa hiyo maanake baada ya hapa labda kuna application ya watu wanahitaji ajira zaidi, kusema waje Julius, si ndio?
Ndiyo, kwa tutawaita vijana tutakapohitaji kuongeza vijana. Mpaka sasa hivi tuna vijana zaidi ya 40 kwenye kampuni yangu, lakini nitahitaji baadaye, baada ya hapa nitahitaji vijana zaidi, na lengo langu nikifikie vijana 500 Watanzania 500 wapate ajira kutoka kwenye kampuni yangu, ambayo matawi yangu Dar es Salaam, Mwanza na baadaye Arusha na Dodoma, nitaendelea na kwingine.
Okay, sawa. Bidhaa zenu zinapatikana kwenye maduka ya kampuni yenu tu au kuna maduka mengine pia?
Bidhaa zetu zinapatikana maduka tofauti tofauti. Ukienda Dodoma utakuta rangi zetu zipo kwenye maduka, ukienda Arusha utazikuta, ukienda Morogoro utazikuta, ukienda Mbeya utazikuta. Tuna wateja maajenti wako mikoa tofauti tofauti. Na si Tanzania tu, tumeenda hadi nani Kenya, nipo Kenya, ukienda Kenya utaikuta rangi yangu. Ukienda Kongo nina wateja wengi kutoka Kongo wanainunua na wanaipenda sana rangi yangu, wa Kongo wanaipenda sana, hasa Zebra.
Okay, Harmorapa, hongera sana.
In short, worldwide. Shamaliza. Worldwide color.
Harmorapa, hongera sana.
Naam. Asante.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja, ni mkataba wa muda gani ambao umeingia nao hao jamaa, lakini katika mkataba wako pengine ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeweza kufanya na wewe kusema kwamba wewe kwenye kampuni yako, kama utaweza kutuambia ni.
Oh yeah. Hata ningekwambia milioni 800 utakubali ukubali? Utakubali utakataa? Kwa hiyo mkataba ni wa muda mwingi ndani ya mwaka mzima. Ela unajua hiyo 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 hiyo. Wewe jua hivyo.